Shirika la Maendeleo la Uturuki TIKA kupitia ubalozi wa Uturuki nchini Tanzania umesaidia gari la kuokoa maisha ambulensi kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, itakayosaidia kuimarisha mafunzo na ufundishaji kwa vitendo kwa madaktari wanafunzi watakaobeba wagonjwa kuwafikisha hospitali wakiwa salama. Rais wa TIKA Mheshimiwa Serkan Kayalar, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Profesa Apolinari Kamuhabwa na Dr. Saidi Kilondimo, mkuu wa idara ya dharura, walikuwa na haya ya kusema.
Sayın Rektörden bu kurumun Tanzanya'nın sağlık sistemi için ne kadar önemli olduğunu dinledik.
Na pia Mheshimiwa Vice Chancellor ametuelezea umuhimu wa chuo cha MUHAS katika nchi ya Tanzania.
Gerek akademik birimleriyle, gerek öğrencileriyle Tanzanya'nın sağlık alanında marka kurumlarından birisi MUHAS.
Na ametuelezea jinsi gani chuo cha MUHAS ambacho kimeweza kushika sekta ya afya kuanzia madaktari na mpaka viongozi mbalimbali ambao wamegraduate hapa MUHAS.
Ve bugün projelerimize bir yenisini ekliyor olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Na leo tunafurahi na sisi kuwa part ya sehemu ya watu ambao wananufaika hapa MUHAS.
Özellikle acil sağlık hizmetleri sağlık hizmeti için de çok önemli bir yere sahip.
Na MUHAS ni chuo kizuri au ni chuo ambacho kinatoa pia elimu ya emergency medicine.
Bu alandaki kapasiteyi arttırmak da sağlık kapasitesini üst seviyeye çıkaran bir proje oluyor.
Na kwa project ambayo tumeifanya tunaamini kwamba itasaidia sekta hii na itasaidia sekta hospitali zote ambazo ziko Tanzania.
İnşallah bugün teslimini yapacağımız ambulansla hem tatbikatlar yapılacak, hem eğitimler yapılacak, hem de aynı zamanda hasta müdahale kapasitesi arttırılacak.
Na siku ya leo tutakacho kidonate hapa ambulance, tuna uhakika kwamba itasaidia katika sehemu ya elimu, pia inaweza ikasaidia katika kusaidia wagonjwa.
İki ülke arasında çok sıcak ve güçlü ilişkiler var.
Na nchi hizi mbili, Uturuki na Tanzania, ni nchi ambazo zina urafiki wa karibu sana.
İki ülkenin halklarının kalbi birbiriyle atıyor.
Na ukiangalia hata mioyo yetu inadunda kwa pamoja.
Bu projelerimiz dostluğumuzu pekiştirmek adına çok önemli.
Na projekti hii ni muhimu sana katika kukuza urafiki wetu.
İnşallah projemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Na naomba projekti hii iwe na baraka na iwe yenye manufaa kwetu.
La Uturuki inaitwa TIKA, ni shirika la maendeleo la Uturuki kupitia ubalozi wa Uturuki nchini Tanzania. Huu ni ushirikiano ambao tumekuwa nao kati ya chuo chetu cha MUHAS pamoja na TIKA. Tumeanza mashirikiano kama miaka mitatu iliyopita, wameshatusaidia kwenye skuli yetu ya kinywa na meno, walitusaidia x-ray, lakini leo hii tumepata hii ambulance. Hii ambulance tumeipata itakwenda kusaidia kitengo chetu cha magonjwa ya dharura. Sasa hii ni muhimu sana ambulance, tuanzie kwenye mafunzo. Ni kwamba wataalamu wetu wanaojifunzia magonjwa ya dharura na ajali wanahitaji ambulance. Kama unavyojua ambulance maana yake ni kuokoa maisha ya mtu ambaye amepata ajali au amepata dharura ya kiafya kule alipo kabla hajafikishwa kwenye kituo cha afya. Sasa hii ambulance tuliyoipata hiyo, ukiangalia ndani ni ambulance ya kisasa, na tunaamini kwamba labda ni teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo ina maana wanafunzi wetu wajifunza kwa teknolojia ya kisasa. Lakini vile vile tunaanzisha program ya magonjwa ya kufundisha hawa wataalamu kwa magonjwa ya dharura, tunaita paramedics, ambao sasa hao ni watu ambao tunaweza kuwafundisha lakini wakawa karibu na wananchi. Kwa hiyo hata inavyotokea dharura, wale ni rahisi sana sasa kuwahudumia, lakini vile vile na kutoa rufaa kwenda kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo hiki ni kitenda kazi muhimu sana, na sisi tunafurahi kwa Tanzania kuwa chuo cha kwanza cha afya kupokea ambulance kama hii. Lakini mjue Tanzania tunajiandaa mwaka 2027 na mashindano ya AFCON kwa mpira wa miguu ya bara la Afrika yatakuwa nchini Tanzania na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa unavyokuwa na watu wengi kwenye mashindano kama ya AFCON, huwezi ukajua mambo ya dharura na ajali yanaweza kutokea. Sasa sisi kama chuo ambao tunatoa hayo mafunzo na huduma kwa masuala ya dharura, hii vile vile ni kitendea kazi ambazo sasa tutashirikiana na Wizara ya Michezo, TFF, lakini na serikali kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya maandalizi ya AFCON katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tumejiandaa, tunazalisha wataalamu wa kutosha, lakini vile vile na hivi vitendea kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa mikusanyiko kama hiyo na mikusanyiko mingine.
Kwa jina naitwa Dr. Saidi Kilindimo, mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura na ajali kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Leo hii tumepokea ambulance mpya, na hii ambulance ni kwa ajili ya kuimarisha mafunzo. Tukifundisha wataalamu wetu itapunguza yale madhara mtu anayopata baada ya ajali, jinsi ya kumsafirisha na madhara yanayotokana na hiyo. Ama kwa wadau wengine, ningependa kutoa wito wa kutoa mashirikiano ya karibu na kuongeza kusaidia vyuo vyetu katika ufanisi wa ufundishaji. Kuna maeneo mengi tu ambayo yanahitaji mashirikiano. Kama serikali peke yake inafanya vya kutosha, lakini tukipata wadau wengine inaongeza nguvu na kuongeza tija. Wote tunajenga nyumba moja kuimarisha huduma za afya nchini kwetu. Kwa wadau wengine pia ningependa kutoa wito kwamba washiriki kama tulivyopata washiriki wa Uturuki tuweze kusaidiana kuimarisha huduma zetu za dharura nchini.
Pia alitembelea jengo la tiba la dharura kwa watoto linalofadhiliwa na shirika la uratibu na ushirikiano wa maendeleo la Uturuki TIKA, ambao hufanya uwekezaji na ukarabati wa vifaa.
Ekibimiz çok, hocamız da çok böyle dinamik.
Anasema timu yako iko vizuri, mwalimu pia uko vizuri.
Ekibimiz de çok dinamik.
Na watu pia wako vizuri.
Bence çocuklar çok şanslı.
Kwa hiyo watoto wana bahati sana kuwa na timu kama hii.
Şimdi acil zor bir branştır.
Kwenye department ya emergency ni department ngumu sana.
Ve çocuk acil ise çok önemli bir branş.
Sasa ikiwa tena ya watoto ndio inakuwa ngumu zaidi.
Buradaki çalışanların adanmış olması lazım.
Kwa hiyo watu wote ambao wako hapa ni lazima wawe
Ama ben görüyorum ki herkes çok güler yüzlü ve işini çok seviyor.
wana watu wote wana sura za kuchangamka na wamefurahi sana japokuwa wanahudumia watoto.
Bence çocuklarımız şanslı.
Kwa hiyo watoto wana bahati sana kuwa na timu kama hii.
Onlar emin ellerde.
Kwa ajili wapo kwenye mikono salama.
Tabii bu iş çok önemli bir iş.
Kazi hii ni ya muhimu sana.
Siz burada yaptığınız müdahalelerle hayatları kurtarıyorsunuz belki.
Kwa hiyo mnachokifanya hapa ni kitendo kikubwa sana ambacho kinaokoa maisha ya watu.
Ve onların duasıyla, onların iyi dilekleriyle sizin hayatınız hep güzelleşecek.
Na mtu akitoka hapa amepona, akiwaombea dua, akiwashukuru nyinyi, kwa hiyo na nyinyi pia maishani wanaweza kuwa na baraka.
Biz ne kadar güzel bir projeye destek olduğumuzu bugün görüyoruz burada.
Na leo ndo nimeona jinsi tunavyo support project zetu na umuhimu wake.
Ve bu projenin üzerinden neredeyse 4 sene geçti.
Ukiangalia hii eneo limepita zaidi ya miaka 4.
Biz hem hastane yöneticimize, hem hocamıza, hem de çalışanlarımıza burayı böyle güzel baktıkları için de çok teşekkür ediyoruz.
Ukianza na mkurugenzi na Dr. Juma na wafanyakazi wote, anawashukuru sana kwa kuliangalia ili eneo kwa usafi zaidi.
Mwisho, Rais wa TIKA alitembelea ofisi za TIKA Mama Jasiri zilizopo Mwananyamala.